Tutaenda wapi? Surely Peter. Yaani nimeona hiyo gari machozi kamwagika, nikajiuliza hizo ni news gani sasa? It's so bad. Just be safe for us. Ukienda mahali just be safe for us. Ujuange kuna watu wanakupenda tu wako nyuma wanakutegemea surely. Una fighting for many people. Sasa ukifanyikiwa na kitu tutaenda wapi? Hmm?
Mi na familia yangu na familia yangu nawapenda sana.
Aki Peter please. Ukienda tu mahali hata usikunywe ukidrive. We love you. We want to see you here. Fighting unapiganianga watu hata wengine waki hata hawajiwezi. Hmm? So sijui nita nini aje. Nataka nikutumanie hizo udi mbili.
You write to the DM, nitakupatia namba ya mama, mtaongea then.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Asanteni sana. God bless you so much. Nawapenda sana, right? Nawapenda sana, si sawa? You should know that. Atikate amedelete video zako kwa nini? She's here. She's doing her things, but we're good. Yeah. We are refreshing the pages. But mtaziona, si sawa? Mnataka kuziona huko? Huko ndio mnataka kuziona, mtaziona, si sawa? Mtaona zingine mpya. Tumuone. She's here, she's just resting there. Yule pale amechill, yule anawatch pole pole akiwa block. She's so totally mad and she's pia yeye anapitia Kenya anapitia. So we are going through together and we are okay. No guys, give her time. Eh? Hata hii accident amini, so just like you and I, let us give each other time. Eh? There is time for to come into terms with things. You know, when something happens and it has right now, this evening is when it has hit me hard, okay? But everything is okay. Yeah, not okay. Everything is not okay totally. I will not lie to you, but it will be okay, right? Soon, soon things zitakuwa sawa. For now, ni mtu ameitisha namba nikampea, right? I'm sorry to say. Ni mtu anaitwa Mama Girls ameitisha hiyo namba na nikampea. Ni mtu anaitwa Mama Girls ameitisha hiyo namba nikampea.
Hi Peter.
Hello.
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 Sasa Peter,
Niko poa.
pole sana kwa accident Peter. Pole sana, pole sana, tunakupenda sana, hatuwezi taka kitu yote kufanyikie. Niko na gift yako, niko na ud. Niko na ud ni ya mtumba, lakini nilinunua na nikasema nikinunua nikasema natafutia Peter moja na pia nitatafutia mama moja na uzanga hood.
God bless you so much.
Nilisema nitakutafutia na ukiona usione ni mbaya, ni ya mtumba tu, lakini nimetoa kwa roho yangu with a lot of love. Na Peter, hujui vile watu wanakupenda, just kindly be kuanga safe for us. Ukienda mahali just be safe for us. Wewe ukipata accident nashindwa TikTok tutaenda wapi? Surely Peter.
Yaani nimeona hiyo gari machozi ikamwagika, nikajiuliza hizo ni news gani sasa? It's so bad. Just be safe for us. Ukienda mahali just be safe for us. Ujuange kuna watu wanakupenda tu, wako nyuma wanakutegemea surely. Una fighting for many people. Sasa ukifanyikiwa na kitu tutaenda wapi? Hmm?
Mimi na familia yangu na familia yangu nawapenda sana.
Aki Peter, please. Ukienda tu mahali hata usikunywe ukidrive. We love you. We want to see you here. Fighting, unapiganianga watu hata wengine waki hata hawajiwezi. Hmm? So sijui nita nini aje. Nataka nikutumanie hizo udi mbili.
You write to the DM, nitakupatia namba ya mama, mtaongea then itakuwa delivered.
Sawa Peter, thank you so much, thank you so much, na Mungu awabariki na awapee amani. Unaona hizo vitu zote, zote unapitia, kuna message Mungu anajaribu kutuma kwako. There's a message Mungu anajaribu kupass kwako Peter. Peter, kitu nakupenda. You are very young na wewe ni courageous. In this TikTok you are the only courageous man I know. I love you so much.
We love you too. Thank you so much.
Okay, sawa, kwa heri.
Asante. Cherry, how are you?
Sasa Peter, I'm good Peter, how are you?
Poa sana.
Nataka tu kukuambia vile I know bwana, lakini I know you are not well but you are strong one.
I'm not well, but I'm
Mimi nataka tu kukutia moyo, maana najua umefanya kazi mzuri. Kuna kazi umefanya hapa mbele for the last 2 weeks and I want to tell you, unaona hii kitu yenye imefanyika ni dhihirisho ya kwamba kuna kitu ulifanya na shetani, kuna watu hawajafurahia. Kwanza kuna ile scam walikuwa nayo na Mungu akaifichua. Before that, there was something that had happened. All these are signs that God is with you, that God you, yani Mungu ako nyuma yako. Kuna kitu Mungu, sijui ni mimi tu nimeona, lakini mimi nimekuwa nikifuatilia hizi vitu zote. Kuna story ilifanyika nyuma bila ya wewe kujua, Mungu akaifichua. Before hii accident, kuna ile ya kwanza kuna kitu walikuwa wamepanga kinyume na wewe, Mungu akaifichua. Ile Sunday ukienda kanisani, ukienda kwa Kanyari, those are all signs that there's something that God is doing upon your life. So mimi kitu nataka kukwambia Peter, hii ni ujasiri Mungu anakupatia, maana wewe unaweza jiona kama wewe ni Peter, lakini wacha nikwambie Peter, wewe unatumika na Mungu. Ijapokuwa watu wengi hawezi furahia, lakini kuna kitu iko juu yako enye Mungu ameweka.
Peter, mambo.
But my prayers is God will protect you. God will always fight your battles. God will protect you and Kate and nothing will happen kile Mungu hatakuwa ametuonyesha. Hizi zote wale wako in the spirit, nashukuru manake hata wewe unajua neno la Mungu. Kuna kitu Mungu anafanya, wachache sana wanakiona, lakini mimi nimekiona. Kuna kitu kubwa Mungu anaenda kufanya. So katika hizi zote, God will not allow this enemy to prevail. Any arrow that the devil thought that amekurushia wewe, Mungu anakizuia, na uzuri wa Mungu anaionyesha waziwazi. It was kama hii accident, na naangalia hiyo gari vile tu huyo msichana amesema ameona machozi. That is how I felt. I was like, God, if this is not God, then who is this? Who is this? Peter, God bless you. Endelea kushikilia wanyonge, endelea kutetea wale hawawezi kujiongelelea. Mungu amekupatia hiyo sauti and we are backing you out in prayers. We are standing with you in the gap. Ambia Kate akuwe encouraged.
thank you.
I know it is not easy for her. Mwambie ajitie moyo na mwambie hizi vita si vyenu mnapigana, bali Mungu mwenyewe anawapigania. Tunakupenda na tunawapenda sana na tunaendelea kuwaombea.
Umetosha.
Go on, don't look back. Go, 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 Peter. God has your back. We love you so much and we really appreciate what you are doing. Very few will see this, but sisi tunaona huko mbele, tunaona kile Mungu anafanya na tunaona kile wewe unafanya. One day utakuwa sauti enye haitasikika tu hapa Kenya, but internationally.
It's okay. It's okay, Mary. Mary, it's okay.
I know time is coming. Thank you so much.
It's okay. It's okay.
Hello Peter.
Thank you so much.
Hello.
And before I bring any other person up, please wait. I will only give you 30 seconds to talk because a lot of people want to talk. So I'll give you 30 seconds only. So Nelly,
Haya, Peter, wacha ongee, nimekuwa nikikufollow, naona unafanya kazi mzuri na nashukuru Mungu alikulinda na atazidi kukulinda. I know you will live many years. So mi nashukuru kazi ulifanya kwa hiyo burial ya Milly na ulikuwa umepromise mtafanya mchango. Naomba msisahau hiyo kitu, msaidia watoto. So Peter, nakwambia tena ukuwe careful.
No, please, Nelly, nitakushukisha kwa sababu for now guys, it's about me, it's about my health, it's about my family.
Sasa.
About that, kabla nitoke kwa hiyo boma, niliongea na Mwiti, niliita Mwiti kando, nikampeleka kando, nikamwambia brother, now that you're here, I don't know why I told him, but ask Mwiti, take this position, make sure that watoto wa Milly wamekaa poa for now and that kila kitu ingine itakuwa sawa, you understand, everything else will be okay. Kutoka hapo nikaenda kwa family gathering, walikuwa nikawaambia wasisumbue watoto wa Milly, watoto wa Milly wasikuja kusema kitu online kwamba wamefanya kitu yoyote, na nikawaambia kwamba take care of them. From there nikakutana na ule auntie mwenye alisoma ile speech, nikamwambia you guys take care of this situation for now, na nikatoka. Nilikuwa late kuingia mazishi na nilikuwa late kutoka. Nilitoka so late, right? I even missed, I was to attend her birthday, her friend's birthday, but I nikamiss because of all those things, eh? So, but I know watoto wa Milly watakuwa sawa, right? I will not, personally, I will not leave them, but as for now, si mnaweza kuniacha ni heal tu pole pole, nipone tu pole pole. You guys, you don't even care about me. You should, at least you should. Thank you. Jennifer.
Peter, sasa
Poa sana Yami.
mi nataka unipigie.
For now, I cannot be able to call you unless you do that call. I'll call back.
I would want you to call me.
I would wish you to make that statement. Ukimake on WhatsApp, I will just give back a call.
Mi nataka unipigie, naomba unipigie.
Lakini sasa, I don't listen.
Unajua, you know where we stopped at na naomba unipigie tafadhali.
Okay, listen. It is good that at least you start the conversation. I cannot call you from the blues, but I look at okay. Msinipandikie watu wa kelele hapa.
Oh, what's going on? We're under attack! Oh my gosh! Ah!
Please moderate. Can you moderate this live? Can you moderate this live, please?
Peter, mambo,
Yeah. Poa sana.
uko aje?
Niko poa.
Ulienda hosi?
Yeah, I went to the hospital.
Okay, now you are good.
Thank you, the base.
Nashukuru Mungu kwa sababu
Miss Brown.
hiyo accident ikuwa mzuri, lakini unaona Mungu anakupenda Peter, kwa sababu unafanya kazi mzuri kwa watu, ndio maanake Mungu alikusave.
Yes, you are 30 seconds. Well, thank you so much.
Ya, sawa, asante. Kesho nitakutumia kitu kwa sahi, sina kitu kwa simu.
Don't mind, don't mind. It's okay. If tomorrow is the day, no problem. If today is the day, it's okay.
Okay, thank you.
Miss Brown.
Hi Peter,
Now, yes, hi.
how are you doing?
I'm not doing so fine, but I'll be okay.
Nakuombea sana na unajua nakupenda sana.
Yes, it's nakupenda.
Niko mgonjwa lakini I will send something. Vile naumwa sana na tumbo, but nitakutumia kitu. Si namba ndio inatumwa?
Yeah, thank you.
Sawa, nitakutumia.
God bless you.
Mungu akulinde.
Hello Peter, sasa
Poa sana.
mi ndakutumia 2K kesho asubuhi, nataka tu nikuombee, nitamke neno tu.
It's okay to pray.
Ayo, wacha tuombe. E Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya Peter.
Ninamfunika na damu ya Yesu Kristo, Mungu ambao Bwana umemuokoa katika maisha yake. Baba, ninanena usiku wa leo, nimekataa roho za ajali, ninakataa anga zote huinuka kinyume na maisha yake katika jina la Yesu. Ninakataa kila roho ya uchawi na ushirikina utumwa katika anga yake. Ninamtenganisha na kila roho na spiriti za ajali katika jina la Yesu. Ninanyamazisha kila sauti zote katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya kifo ya mapema katika jina la Yesu. Hakuna ajali tena itatendeka katika maisha yake. Ninanyamazisha kila sauti zote, kila miungu yote na inisikie, haitafaulu katika familia Peter. Katika jina la Yesu ninatamka kibali, pata kibali kwa watu, pata kibali kwa jina la Yesu. Mizimu yote na munisikia, hamuna nafasi yeyote kwa maisha ya Peter. Ninanyamazisha kila anga zote, ninakataa roho ya ajali, ninakamata anga zote, rima konta rimazia, nimekataa na Peter na familia yake. Hakuna ajali tena, hakuna mizimu tena katika jina la Yesu. Ninatamka hakuna kifo ya mapema kwa Peter. Nina cancel kila anga zote, ama chochote kimepangwa kinyume na Peter. Yeyote ananena kinyume na maisha yake, ama yeyote hutumia picha yake kwa waganga, ama yeyote hutumia roho zote za kujinua, ninasema zitulie kwa jina la Yesu. Nimekataa kwa jina la Yesu. Baba, ninanena nyumba ya Kate na Peter ikapate amani na kibali kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Amen.
Amen. Thank you.
Barikiwa sana Peter.
You too.
Bebi, nimeomba mpaka ukaamka. Barikiwa sana Peter, wacha nishuke.
All right, thank you. Mary, moderators, I beg you in the name of Jesus, please do not bring someone up anakuja kuni. Sitaki hizo kelele mimi. I just need silence. Kama mtu anaongea aongee. Nimesema 30 seconds. Ukipitisha 30 seconds nitakuangusha. Please, 30 seconds.
Ajilala.
Mary, take your time.
Nakuletea.
Niangushe chini huyo Mary. Best fix, thank you. The sponsor, how are you? Please angusha watu wote. Anybody that have muted their mic, bring them down. No need for them to talk. If you come here, you're muting your mic, you just go down. Please, okay, sawa. Hamtaki kuongea. Niwacheni. Please, tokeni sasa ileni. Sitaki tena mambo ya maguest. Because you're now playing in my mind. I don't want that. I don't want that. Sawa, Mishi, let me get someone here who is not an active moderator. Please. If you really want to talk seriously, say it in the comment section. I want to listen to this song.
Ni ile tu kuna siku uliniangusha bana, nilikuja sijui ulinichukua kibahati mbaya na ukaniaibisha bana, ukaniangusha. Nikashangaa huyu Peter akoje bana.
Bro, kushuka hapo unashuka. Hapa nayo kushuka utashuka. Nikwambia tu ile reality ambayo wengine hawatakwambia. Hapa kushuka utashuka. Wacha kudanganywa na watu. Hapa kushuka utashuka. Sawa?
Sasa na request wapi?
Shuka chini wewe uka request kwa bwana yako.
Shukisha haka.
Sasa ama utaenda kulala na dadi? Utaenda kulala na dadi?
Shukisha huyu akalalishe mtoto.
Ama kitanda uzime, sasa unaingia kwa kitanda alafu.
Hello, my brother.
Whenever you have noise on my live stream, you'll go down. Louis, how are you?
Fine, my brother. How are you?
Are you the one we worked at Kuku Group Ranch during the subdivision of the land?
Yes, sir.
Okay. You good?
I'm good, bro. It's been long.
It's been long. Hope you're good.
Yes, I'm good, bro. Pole sana, pole sana. I've just nimeona tu hiyo news ya saa hii. Pole bro, pole sana.
It's okay. It's okay. Thank you so much for that.
Quick recovery.
How is Kuku doing?
It's fine. But for now, I'm working in Narok, so but Kuku is fine.
Once you're back and you just call me, I will be there.
I will.
Asante sana.
Thank you.
Jex. Nikitaja mtu mara moja, ya pili anaanguka. Moderators, msibembeleze mtu hata kama ako level 50. Nikimuongelesha mara moja na amemute, usingoje ya pili. Usingoje ya pili. Shanti,
Tunafaa kuongea ama tunangoja tuongeleshwe?
Daisy, Daisy D, Essence,
Yes, nauliza tunafaa kungoja kuongelewa
ongea. Nikikuita tu ongea.
kama mtoto ameongea.
I don't like any kind of noise.
Network yangu.
Shuka chini utengeneze network. Val, hi. Val, enda funga milango na uko. Funga mlango tu ukuje. Kuna mwingine anahanga anaitwa Sharon. Betty Jakes mara ya pili. Louis uko na kelele.
Hi Peter,
Hello,
uko aje?
niko fiti.
Oh, pole kwa ajali.
Asante, take your time.
Utakuwa poa.
Asante.
Okay, thank you.
Okay. User.
Peter sasa.
Kwa sana. Queen, Queen, Queen. You have noise. Wacha niwaambie. Hii si ile live zingine zenye nita interact na wewe. Maana na wewe nikusikize ukiwa kwa kelele. I will listen to you when you are at a very where user.
Yes.
Yes.
Uko aje Peter?
Piti.
Pole sana kwa ajali. I know God atafanya kitu kwako. Na everything unaputi kwa God atakuwa anakucomfort.
Asante sana.
In Florida, they eat everything. They eat alligator,
Shinda poa.
that weird shit.
Who is that? Sharik,
Yes,
how are you?
I'm good.
Thank you.
Mm. Thank you too.
Oh,
Na utakuwa poa.
thank you. I think kila mtu amesikia kwamba I'll be okay. So for now guys, wachani wateremshe wote.
Because I don't want to, mimi sitaki kelele. Nataka kelele yenye nataka kusikia peke yake ni yenye naimba. Hii ndio kelele yenye nataka kusikia peke yake for now. Hmm? Uko sawa?
Watu wa kudepress, people they are not happy with their life. TikTok mpaka imeisha, watu waamuke. Mi hata nilirudi mpaka customer akikuwa marauni na nyoa, ikipara kucha natengeneza. Yaani watu depression ina
Wewe ukiona tumelewa, we tuache tumelewa tu, bombo club. Don't try me. Mtoto wangu amegraduate lakini anajua usiende kilo na mama yangu. Kwanza akilia mimi nakunywa pombe alafu naanzisha kilio. Nikilia kilio hakuna mtu wa kuninyamazisha. Maana nalia kikwetu. Woo, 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 hey, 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 hey. Usha kumnyamazisha mama hivyo? Yaani huyu sasa ndo mama unanyama, usinishike mdomo. Nimekuzaa kumanina umeniletea kilio. Mtoto wangu sasa we. Usilie kilio kwa mama yangu. Umekuja na kilio mimi unafikiria nafanyaje? How do you think I'm feeling? Kumanina. Kwa mtoto wangu anajua we usijo hata akili ana akijua twende tukalie nyuma. Wacha ninyamazia. Mama mama mama. Hey! Mimi sina mama, sina baba wa kulilia, walikufa mapema. Nimekufanya hata umegraduate. Sisi tuko hapa au kumanina. Hui! Ha! Mimi naweza nkalia hata ngapiga sarakasi. Ushakulia ukapiga sarakasi ukarudi juu ukafanya bombo clat. Hallelujah. Mtoto mpaka anaogopa sema wa wewe ni mama yangu. Mimi ni mama yako. Yes.
Maili kulia ukarudi chini ukasema
Mkondo clat. Huwezi kuja kutusumbua. You can't disturb me wakati nyinyi.
Ah, thank you so much, Rox. God bless you so much.
Peter, mtu hawezi kuja kutusumbua na wakati tumeenda through shit.
Oh my, thank you so much. Hmm?
Mtu hawezi kutusumbua Peter na tumeenda through shit.
Hey,
Peter, mimi hapa mtoto wangu hata nikipiga kelele unasikia mama. Ana, I don't care. Kama nilitoka na watoto wangu Afrika nikava, umeona mtoto wangu hata Peter una tabia mbaya, hujaambia koko
aya sawa Koku, aya. Koku nikuulize, hii umevaa ni nini hapa?
Kwani hujaniambia congratulation ya mtoto wangu, ona tabia mbaya mtoto wa kiume. Mbwa klata. Mbwa hii. Hata kusema koko congratulation katika Ulaya mwanamke unakunywa pombe kila siku lakini mwanao umegraduate. Angalia kuku wa kienyeji. Cockroach. Mbwa klata.
Aya basi, wacha nikwambie. Congratulations Boss Coco for your child.
Nyakuomba, hapana usiniombe. Mbwa klata. Waliza watu wote, kila mtu amesema congratulate only you. Only you. Uliza Wakenya wote, Waafrika wote wamesema congratulate Kofi.
Aki Koku, wacha nikwambie the day you are,
Wakenya wote walisema congratulate. Unajua kufuga mtoto akuwe mpaka graduate. Unafikiri ni upumbavu?
unajua, wacha nikueleze. Aya, I am sorry. The day
Uliza Wakenya wote, ukiwa Europe mpaka mtoto wako graduate.
ngoja kidogo, ngoja Koku, ngoja Koku tuongee.
Nyankundo Club. Kila siku nakupamba wewe, hujaanza kunipa congratulate ya mtoto wangu.
Ngoja Koku tuongee. Ngoja Koku, Koku wacha tu. Koku ngoja, Koku ngoja. The day your child was graduating nilipata accident, nisamee.
Accident ni yako, mtoto wangu alikuwa na graduate, inanihusu nini? You have nothing to do, this is Sweden. Ukifa hata in your death, niambie mimi nimekufa, lakini mtoto wako I send the letter of the graduation. Inanihusu nini? This is the Europe. Sisi kwetu hata Ukifa unatuma barua ya samahani Koku, nimekufa, niko kwenye mochari, lakini naomba nikukongratulate kwa barua ya Mkunduze. Inatuhusu nini? This is Europe. We kufa lala mochari, lakini barua umetuma. We hata tu, kwanza mtu akifa mochari amelala, tunawanda utalalaje mochari bila kuandika barua? Hatujawahi kupata mtu analala mochari in Europe bila barua. Tunafika, are you crazy? Are you? Tuandikie barua, nakufa jamani, mimi nakufa leo, lakini mtoto wenu congratulation. Hata ukifa maisha bado yanaendelea. Period. Kwani mtu akifa maisha yaendelee? Yanaendelea of course. Sasa wao
Koku, I want to repeat to you that the day nilikuwa nikuambia congratulations, me, I got an accident and let me show you something.
Your accident is not my accident. You deal with your problem, I deal with my own. Bombo clad. Can never be me. Mukundu the clad. Kwanza nakuheshimu sana Pera. Na mkundo clad. Yaani unasema ulikuwa unaenda through what?
Please, Koku, please, Koku. I was going through hell. Please leave me alone.
Can we put the music and I show you the hell I was going hell?
Show us the hell.
Okay. Wait. Mbo clad. Unduze bombo clad. I wonder. Don't cry Mkundu. Yes. Unaniambia mimi? No, wewe hiyo haikufai. Wacha. Mkunduze.
Weka ile inanifaa.
Ngoja, unajua nahitaji glass sasa ya kusogea karibu.
Usinisogelee, ni wewe chezea huko mbali tu.
Atatumia hata jicho moja. Unaona hii jicho? Ngoja.
Yeah, we tumia tu hata kama ni tano, lakini nimekwambia usinisalimie.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Salimia Kate. Mnamuona? Nimsalimie. Nimsalimie Kate on your behalf.
You do you please.
Oh, kwa Mira.
Ah.
Wacha nimsalimie. Hey, baby. Mnamuona?
Ngoja, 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 aya, ngoja.
Haya ni msalimie on your behalf, guys. Bosco kwa akakasirikia hapo.
I'm sorry, no, I'm looking for the song. I'm sorry, Masai, but I'm looking for the song which I'm gonna present Masai, and I don't get it. I'm sorry, Masai people. You can see, hata natumia jicho moja kama darubini. You know? Yeah. Ukiona natumia jicho moja, please, Masai people, you should be proud of me. Like, I'm trying to fight. Kuna nyimbo naitafuta kwa Masai. Yes. Huyu Peter ni ndugu yangu, sisi mimi ni Mkuria, Peter ni Masai. Na nilimwambia sisi hatupiganii chochote, no, we are Masai. Yeye ni Masai, mimi alafu Masai mimi na mzimu wa Kimasai. Kwetu unajua mama, kuna ile vitongole kichi kunachumika Masai boom. Kuna ile mkuki kuu kwa nyumba yangu. Napiga hivi, napiga hivi, mkuki unasimama. Ya na kuna Masai.
Singles are going to
Ya, unasikia kichi kichi kichi, Masai una kungu class.
Masingo kama kina Shirox, akina Edwina, akina Hambo Brayo, akina Prince Mwiti, akina Malichafu.
No, can never even get close to that. Wacha, ngoja natafuta.
I swear, K09, I swear, hao wote hao, they will suffer in my hands. I promise you guys, they are going to suffer in my hands.
There's nobody can be compared.
Wacha nikuwekee wimbo iko hapa.
Ngoja usiniwekee, mimi nakuwekea
Ukielewa hii wimbo, mimi nakupea zawadi.
kidogo, samahani. No, sio hiyo bombo pia. Hebu tafuta
I thought it was impossible to reduce my dark marks.
haki ya Mungu bombo kula. Nakwambia wewe Masai, wacha nikuweke mimi Mkuria, tumepigania ng'ombe mimi na wewe. Ngoja nikuwekee. Peter, wacha nikuwekee mimi ni Mkuria, tumepigania ng'ombe. Wewe elewe kudade. Wacha. Lakini sio gomvi wa bahati mbaya, acha nikuwekee.
Sawa, kwa kuweka yako basi.
Masai na Wakuria tulikuwa tunawilia ng'ombe. Sasa naitafuta hiyo nyimbo ya Masai.
Wale wanasema naumwa na macho, si macho. I was stressed, eh? So I'm going through a lot. So ngoja nikuangalie kwa uzuri. Inajua mnyang'anye kwa sahani. Hey, angalieni huyu bana. Hey, hey. Hey. Sio hivyo bana. Wacha, wacha, wacha. Wacha kuninyang'anya kwa sahani bana. Wacha nikugawie kwa amani.
Asikunyang'anye, wacha mtume hapa ni mtupe Sweden.
Hey, kuja bana nikupe tu kwa amani bana. Inaje uninyang'anya hivyo, unanyang'anya kama mwewe.
Namtupa Sweden, mwambie namtupa Sweden. Bombo club. Ucha kutupa Sweden. Kwanza mtu ukitupa Sweden unaishi kwa amani, mbwa club.
Hey,
Don't huyu Peter ni mtani wangu. Kwetu mimi ni Mkuria, Peter ni hawa ni Wamasai. Tunapendana hata kama tulipigania ng'ombe, I will take care of you.
Na wewe naona kuanga hiyo ng'ombe yenye ilipiganiwa. Si uweke sasa song.
Unanigeuka.
Ah, wewe ndio hiyo ng'ombe sasa. Kwa sababu kila siku naongelea ng'ombe ng'ombe.
Unaniita mimi ng'ombe Peter?
Sasa nimekuuliza, sasa nikuulize, nimekuuliza swali. Mbona usituwekee wimbo wetuambia kuhusu ng'ombe? Wewe ndio hiyo ng'ombe sasa. Ai.
Na ndama ni nani? Ndama ni nani?
Ah, basi ni mimi.
Ewe. Nakwambia hivi sisi ni watani, ng'ombe ni mimi, ndama ni wewe. It's okay. We went through.
Lakini mbona umevaa fence kwa uso? Si utoe.
Unaambia mimi ni ng'ombe na ndama, unaniambia fence kwa uso. Na mwenye aliweka fence ni nani?
Ah, si utoe basi kama unataka kukaa na shughuli ya kila ukae naye.
Aliyeweka fence kwa uso ni nani? Mimi na fence.
Ah, we toa hii kitu bana. Sasa nikuulize, mbona unaweka kitu inakaa zigzag kwa uso?
Aliyeweka fence kwa uso ni nani?
Wewe.
Na mwenye fence ni nani?
Tena umevaa mpaka makuti.
Aliyeweka fence kwa uso ni nani?
Hata umevaa makuti. Wachana na fence, makuti.
Mwenye fence ni nani?
Mimi.
Usinisumbue.
Ay, lakini pia wewe unachomaga, ati unajifanya umevaa sasa specs. Hizo specs zako zinakaa kama airline za China.
Afadhali hata zinakumbuka mimi na wewe tuna utani wa ukoo. Mbogalata. Hivyo unajua Peter, sometime nakanyaga hata sipati hilo huko. Shit happened. Bombo glata.
Hebu tupige shot. Ndio hii shot.
Yeah, hebu afu nikumbushe please. Wacha ngoja katafuta ka shot Peter. Tulia nikatafuta ka shot.
Naleta hiyo pombe yako unaekanga chini ya kitanda. Wewe ni mchoyo mpaka ukiwa peke yako.
Pira, una mbele ya Mungu Pira. Pira, mbele ya Mungu Pira. Pira.
Wewe kwenda. Na hizi miwani zako za takataka. Unakaa nyumba ya nyasi imebomoka.
Umesahau hata Mimi bibi yangu hata aliokolewa Masai wakiwa wanapigwa mishale. Bibi yangu akafunika blanketi akasema ni watoto wake.
Toka hapa na hizi nguo zako za cobra. Wewe enda zako bana, enda leta pombe kama uko na pombe. Hata sijui kama uko na pombe.
Unasahau bibi yangu wa Masai kwa anakufa akafunika blanketi akasema
Huna pombe, hauna pombe. Enda tafuta. Hauna.
haya.
Na ndio huyo kaamka sasa. Ndio huyo. Mpango. Na koku, mbona miguu zako zinakuanga zote ni za right? Anyway, ni sawa.
Una shida na miguu yangu?
Pole, endelea, endea pombe.
Wacha nifunge, majirani wananichungulia. Wewe
Saa miguu zinakaa kama beleshi ya kuchota michanga ya mataka. Zote zinakaa hivi, anaweza anguka. Huyu anaweza anguka mpaka kwa relationship.
Peter, unanifanyia fujo Peter.
Haya ndo niambiaje?
Peter, unanifanyia fujo.
Miguu zako zilipatiwa macho ya pande moja zinakaa kengeza. Wewe ni mlemavu wa kutembea.
Umenituma fujo. Umenituma nini Peter?
Pombe.
Umenituma nini?
Nimekunywa pombe.
Umenituma nini Peter?
Wacha kunisumbua wewe bana, usinisumbue unakaa kama nyumba ya nyasi.
Umenisumbua, nimeenda mpaka umenituma nini nimesahau. Nimefika hapa nimesahau.
Eh?
Haki ya Mungu mwenye nenda, nimefika hapa nimesahau kitu nimetumwa.
Aya, endea pombe sasa.
It's okay. Ngoja nikwambie, mimi nilikwambia sisi ni watani tangu zamani. Pila mimi hata unijui, lakini spirit ni watani. Mimi ni Mkule, wewe ni
Wewe shuka, wewe endea pombe, acha kunipigia stori zako za abunuasi.
niko naendea pombe. Pila hata nikiendea pombe utani wetu utaisha in Jesus name.
Endea pombe. Endea pombe haujaleta. Aya, endea pombe.
Amen.
Hakuna, hiyo ni maji.
Kwa hiyo kumbe naendea pombe utani unaisha eh?
Endea pombe bana.
Aya, ngoja. Alafu nakuja kukata maene kumamako mbwa clat.
Ah, okay, sawa, endea pombe.
Mbwa bambo clat.
Lakini nguo yako inakaa kama ngozi ya fisi. Mbona unatembea ukijipinda? Kwani center bolt imekatika? Mwanamke unakaa kama hapa hivi inakaa kama ya Mkamba. Imevunjika.
Hakuna pombe kwa fridge.
Nilikwambia hauna.
Ngoja, hakuna look here. Kuna pombe kwa fridge, kuna pombe huku.
Aya, endea sasa. House tour ndio hiyo guys. Ndio hiyo anatembea kama mtu ako na kisonono kwa miguu. Wewe guys. We. Atakuja hapa akiwa ameangukia kila kitu huko. Sijui kwani hajaivunja hizi vitu zake. Mbona unaendanga hivyo ni kama una supply electricity?
Hakuna pombe kwa fridge but kuna pombe. Mbwa clat. Mbwa clat. Nimekwambia hivi, hakuna pombe kwa fridge basi.
Mbona umebeba pombe zote tatu? Ni nini na hata hauna mtu mwingine mnakunywa na yeye?
Ah?
Zima hiyo takataka yako inaimba. Eh. Wacha kutupigia kelele na kitu inakoroma inakaa kama imeingia mende ndani.
Niko na Amarula. Uko na Amarula.
Ehe, Amarula, ehe. Ingine
Hiyo ni inakunywa pole pole.
tengeneza cocktail. Ehe, tengeneza cocktail ya Amarula nini ingine?
No, I can't make cocktail now.
Kwani imeisha?
I'm too tired. Eh?
Kwani hiyo pombe yako ilikuwa ingia speedo?
No. Unajua ukilewa utaki vitu. Peter, ushakulewa afu utaki mtu akusumbue. That's the kind.
Ehe, kwani nikuulize imeisha haraka aje?
Hapana, mi ni mtu nakunywa in a slow mood but I have a class.
Toa basi hizi sikutoi. Wanasema remove Bosco, I'm not removing you. Na kusupport mpaka wakubania account. Sikiza, nakuuliza, mbona umesema hiyo ni Amarula na hiyo ni Bailey?
I don't know it's bad but I'm Malula.
Amarula.
But give me hangover.
Amarula.
Bom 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 bom.
Bombo clat.
Hawe sasa unatakiwa sema amalula.
Ehe, imba. Twende nalo.
Give me hangover.
Amarula.
Alo amala.
Amarula.
La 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 la.
Ino wewe.
Ekumaninda msese.
Umpafu wewe. Na
Umbangland na kufundisha vile hangover.
nikuulize. Okay, sawa. Juzi ulikuwa na bwana yako na ukamuibia pesa. Si utusambazie na umemuibia.
I swear to God who created me. Naomba niambie watu. Nilimwambia Mungu mimi nilikuwa mwizi Afrika. Na nilimwambia Mungu ukinipa ile visa nikitoka Ulaya sitoiba. I will never ever think, hata kama pesa naziona mimi ni mwizi nilikuwa, I will never touch.
You will never do.
Maana niko na agreement na God. No.
Lakini nilikuona hapana, juzi umenitumia pesa ukaniambia ni ya wizi.
No.
Uliiba wapi?
Naomba hapana, naweza kukuonesha mimi niko na hela nyumbani, siwezi kuiba. Nimwambia Mungu, ukinipa maisha mazuri sitoiba baba. Na ni kweli Mungu ukimwambia ukiwa na ahadi na Mungu wakwe Baba mbinguni siibi. Na my dear, mimi nilikuwa mwizi wa wanadamu, napiga mkono, najua mzungu gani ana hela, napiga mkono wazungu wangu kwa naiba.
It's your time to shine. It is your time to shine. So stop it. Lakini hata huyo mzungu wako amekaribia kufa, so wewe ni mwizi tu.
Wewe mkundu klati, you are
We, hebu malizeni live goal yangu guys. Malizeni live goal yangu. Anatembea ni kama amepoteza didi. Anatembea ni kama amepoteza direction. Anaenda kama compass imekuwa kichaa. Guys, finish my life goal. Finish my life goal. And I mean it. Kwani ameenda wapi? Gari iko wapi sahi? Siko police station. Wala anauliza gari iko wapi? Siko police station. Iko police station sahi. It cannot go anywhere. It is written off. That one is written off. I do not want to talk about it. Please. Hata nyinyi mnaweza angalia mjue it is written. Let me show you if you want to, but it is written off. Please, can you just focus? All of you can see that, okay? Tuache kuulizana maswali mingi, right? That one you can see it. Can I put another picture that is clear? Sitaki mnikumbushe vitu zingine. Let's just end it at that. Sawa? Yeah. Thank you. Please. Wacha tuendelee na hii vibe tu vile iko. I'm getting therapy in it, right? I'm getting therapy in it, right? So let's continue with the vibe. Thank you. Okay. Wewe umemute microphone. Na kwani unadansa ukikaa chini, kwani wewe ni kilema? Sasa unaongelesha babu zako ama unaongelesha nani? Because already umemute mic. Ai.
You many mute. Do you hear me?
Ya, hebu toa hizo miwani tuone vile unakaa kama nini? Kondo.
Number one, mimi si ngoja nikwambie Pira. Pira, I like you as a Pira. And na nimesema Pira as a family. Pira. Alafu kwanza Peter situ Pira sija kutunza na mwanaume Pira. I'm too big for the shit.
Shauri yako. Nataka nikutuze na niko na mke wangu wewe kwenda huko nyuma.
Peter, sio pesa za bwanangu Peter. My money. Wewe mgeni usije ukaingia kwa nyumba hii. Mgeni forbidden. Wewe nikisikia hodi koma, I call police.
Alafu bahati mbaya ukuwe na panya kwa nyumba, zichukue zote zipeleke kwa shimo.
Nakwambia hivi mgeni forbidden.
Ukuwe na panya, zichukue zote zipeleke kwa shimo.
Panya tawa mtu atafuta panya.
Utafanya aje?
Atafuta polisi abomo clan panya. Wewe. You see, and then I'm
Hebu ambao hebu okota pesa yako, okota sasa. Zimeisha haraka haraka, hata haijaisha sekunde 5 zimeisha zote.
my house, there's nobody coming, but I'm a very kind. Peter, mimi nikwambia na kutumia pesa Peter, si kwa sababu ya mwanaume. No, I have nimewatumia kwamba hii ndo niko stock nayo ina cash, alafu bado kuna ukiona mimi unajua ukituma kwenye account sio hizi. Nikisema Peter I give you 50 euro, sio hata hizi hii inaitwa cash, in cash. Wewe Peter, I'm too big for this shit. Bombo clad. We mtu asije akaja taka akafaidi. Wewe wacha shit happen. Shit can happen.
Ah, zima muziki na wewe. Ah, zima muziki wewe. Kwani umezikumbuka haraka haraka aje?
Sina grab all of them, na grab all of them. Sina grab kama hivi na grab afu nafunga.
Kwani hata how are you Queen FBM? Okay. Ah, nakuuliza kwani hata hauachi zifike asubuhi?
Yeah, una grab. Na watu wanajua hela ya Kiswahili is not a fake, it's true. Money. Mina grab. We grab. We grab. We grab. We grab. Sweden we grab. We kuja. We mnakaa Europe era za
Sikiki wewe. Auoni si ndio? Si auoni hiyo microphone mahali iko si ndio? Koku unmute microphone yako. Koku unmute. Oi. Hiyo matusi yote umenitukana imeenda kwenu. Nimemtumia mic
wao unanimute kwa sababu mimi ni
dada yangu.
kama unajua na unataka niongee, why are you muting me? Mbokla.
Who muted you? Ni wewe umefinya bahati mbaya ukamute.
Pira.
Yes.
Charles Masemwe. Unajua wewe kitu amini Mungu wewe hujui kabila. Mimi ni Mkuria, kwetu kwenu walipigania ng'ombe bate. Alafu guess what? Mzimu wa Masai ndo niko nao. Lazima nyumbani kwangu lazima matimbe leo. Simame nyumbani kwangu ndo watu wapite. Maana hii Masai kuna mtu alichomeka Masai akaua, lazima Masai achomeke kwa nyumba. Oh, bombo klate.
Wewe nakuuliza nani mimi nimekuambia nini kuhusu hiyo?
Nakwambia hivi hujui, ni mimi nilikwambia ulivyoniambia wewe ni Masai, nikakwambia mimi kwangu mimi nina spiritual na Wamasai kwetu mimi sijui kwenu, lakini kuna ile chumba, kuna ile Masai kuu ina vigerege kirikiri, hii inakuwa ile unakanyaga Masai, alafu Masai anakaa hapo, Alafu wametoka masikio.
Nani? Hey.
Matoka masikio ni ile kinini kime
Wewe Koku, haya umenisumbua sana. Haya, lipia hiyo kiti umekalia hapo hiyo masaa yote.
umelipia kwako, umelipia kwangu, mbwa klata.
Wewe ndio peke yako umekaa kwa hiyo kiti sana. Lipia hiyo kiti, wacha kunisumbua.
I'm at my home. Kiti gani na niko nyumbani kwangu? Kwani nyumba ya mtu? Kwani kumbe mkilao mna it's my home, at my home. Kiti gani?
Na kwani uko kwako? Kwani hapa ni live yako unaniambia nini wewe?
Unasema nimekaa kwa kiti kiti. It is my home. I'm paying bill, boy.
Yeah, but this is not your life. This is my life.
You should say is your life.
Yes. Hii ni kiti. Unalipa ama ulipi?
A ticket ya kwenda mbinguni ya kwenda jehanamu. I just want to know.
Kwa mafisi wenzako vile umevaa hiyo nguo inakaa kama ndege.
Hakuna tiketi ya mafisi, kuna tiketi ya mbinguni na mafisi. Where?
Haya, lipia kiti bana, acha kunisumbua akili bana wewe.
Tunaenda wapi? Unalipia kiti naenda wapi?
We, Koku, wacha kushinda kunisumbua akili.
Huwezi kunisumbua pia na kuuliza tunalipia tiketi ya wapi? Mtu akikata tiketi, I'm going to Arusha, I'm going to Mkoa Mara.
Wewe lipa bana. Mtu akikaa kwa live yangu kwa guest more than 5 minutes analipa 5,000
Ndo nakuuliza bro, nitalipia tiketi, nalipa tiketi ya wapi?
ya mbinguni.
Okay, ngazi ipi?
Wewe huwezi enda ngazi mingi because umekuwa mlevi. Unaenda ngazi ya chini tu.
Naomba nikumbe ngazi ngapi? Maana nataka ni kwanza hapa nijaribu ngazi ngapi alafu nijue ninalipia ngazi ngapi. Huwezi kunipisha ngazi.
Ngazi mbili, ngazi mbili peke yake, hiyo ni 10,000.
Ah, okay, sasa okay, na ni shilingi ngapi?
Ni 10,000 na uko nayo kwa makwapa.
Okay, yes I'm paying. Okay, fanya hivi, kuja. Naomba unipeleke mpaka hapo, nataka kushuhudia huku nalipia tiketi alafu turudi, alafu nilipe. Ah, twende. Wezi mwenye tiketi ya mbinguni, naomba tuli uende unioneshe namuona Bwana Yesu au nitashuhudia jehanamu. Wapi nitafikia? And I have to know where I'm ending. Huwezi kunilipisha tiketi ya jehanamu alafu kama mimi nikalipa. Mimi silipi tiketi ya jehanamu. Can never be me. Bombo clad. Twende. Tunaenda mbinguni, nataka kuona Bwana Yesu ndo yule Bikira Maria, alafu tunarudi. Aya, at least nimuone, alafu niambie kata tiketi. Unanikatisha tiketi vipi kisenge sasa? Yaani kijinga tu kipumbavu clad. Can never be Koko. Yaani Koko hujanikatisha tiketi kisenge tu kipumbavu clad. Bado. Koko koko koko. Oyo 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 oyo. Oh, bado Koko Banza. Kumanina. Oyo Koko Banza hujamkatisha tiketi kipumbavu. Wewe. Ukisikia kuna watu na viatu, mimi nilivaa kiatu kabla sijakuwa mtu. Kudadek. Bobo clad. Cheers. Sasa unaniogopa mshikaji.
Lakini unafanana na nani?
Nafanana na mimi binadamu, mimi binafsi, Mungu aliniumba kama mimi.
Unafanana na mtu anaitwa Malema wa South Africa.
Can never, mimi sifanani na wao, wanafanana na mimi. Can never be me.
Wewe unafanana na Malema.
Najifanana, they look like me, I don't look like them. Period.
Sasa mbona umevaa kwa kofia kanaka kama nyumba ya ndege ambayo haijajengwa ikamaliziwa? Huyu akiwezangu anawekanga nyimbo. Namjua huyu. Akiwezwa anawekanga nyimbo, I swear. Hakuna kitu ako nayo kama backup.
Väldigt jobbigt att gå från att vara student och ut i arbetslivet. Något som fick mig att känna mig väldigt självsäker var vetskap.
Jag är aldrig ensam och det finns många andra som är i exakt samma sits som man själv.
What is going on in my house? Bamba ni nini kinaangukia kwa nyumba yangu? How? Bomba glass.
Ni panya wako kwa nyumba wanasafisha kila kitu lipo.
No, sio panya, ni ile mbagla, ni mende wale wanaitwa nini? Cockroach. Cockroach in my house.
Kumbe kuna mende Europe.
Cockroach. Cockroach.
Welcome Frida Strong, congratulations for your level.
Kwanza wajazaa imagine wakizaa ndani ako polisi.
Wewe na Kate, wewe na Kate tofauti yenu ni location.
Naita polisi.
Huyu na Kate. Sasa huyu anaona mende anaanza kukimbia, na huyu akionaga mende anakimbia, mara akiona kitu anakimbia.
No, kwa polisi, naita polisi.
Sasa unaanza kukimbia ukiwa peke yako.
It's a cockroach. Yes. I'm calling police. I'm calling police immediately. Nataka niite polisi. Ai, asija kanipanda wewe. I need police. Police. What is this? What? Ah, many rice. Ni rice. We, kumbe ni ushago. Dawa yangu imedondoka ni rice sio hata nijua cockroach. We. My gosh.
Wewe official.
Nijua ni usha hivi. Na nilijua wale wana what's the name of this kokocho kocho kocho. Wale wanafanya hivi kuchu kuchu kuchu. Ah, what is this? Ah, no, I thought it was those kocho kocho kocho. Unajua wale wanafanya hivi. Funza, yes. I thought funza nilikuwa naita polisi.
Ukaa chini ukafunza hizo funza zako wewe. Unaitia polisi kitu hakuna. Ati I'm calling police. Na calling police kwa sababu uko na mende kwa nyumba. Shuka chini ukaite hizo funza zako ukazifunze hiyo ujinga yenye uko nayo. I'm calling police. Wacha kutupa ufala eh. Kwa huku mimi nakujua wewe. Kwa huku ukikuja hapa ukuje na akili timamu. Kino wewe.
Pira, sorry. Nilijua ni cockroach. I thought the baby cockroach. For real, for real. Mana, they look like a mende. You know those toilet sink, sink, ding, ding. They look white, white with them things. Hata kama ni wewe, you see, I mean, it's very strange. They look like they have some, no. Bumbo can never be coco. But nikasema, let me touch.
Wako wapi polisi?
Rice, mimi kwanza ni rice ni ile chapchap.
Wacha, wako wapi polisi wewe unaita?
Pera, pera, pera. Charles pera, Charles pera, pera. Bomba class. Hallelujah.
Ii. Bombo. Bombo. Ah. Ah. Mbona nikaficha pesa nisije nikaibiwa. Nisije nikaibiwa. Naomba nikaficha pesa nisije nikaibiwa. Jamani, pesa iko hapa. Watu waamini pesa. Pesa ya. Watu wasio kaja wakaniibia, nisije nikalika watu nikaibiwa. Yeah, mimi mtunza pesa. Watu wanajua. Ukiona moja inatoka it means a lot of money coming. Oi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.